Akiwepo shekhe wetu wa wilaya, akiwepo shekhe wetu kutoka Dodoma ambaye ametufidisha mambo mengi katika uwanja huu wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, maneno ambayo ameyasema shekhe wetu ni maneno ya dhahabu, maneno ya kuchukuliwa, maneno ya kufanyiwa kazi. Mtume Muhammad ni tunu ambayo tumepewa sisi umma wa Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Qasas, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyar subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Khitabu inamweleza Mtume Muhammad, Mola wako wewe Muhammad anamuumba anayemtaka na anamchagua anayemtaka. Khitabu hii anayeelezewa ni mwenyewe Mtume Muhammad. Kwa hiyo, kwa sababu anayeelezwa ni Mtume Muhammad, kwanza tujue ya kuwa yeye mwenyewe amechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukishajua yeye kachaguliwa na Allah, na yoyote utakayemuona kuwa ni kiongozi kachaguliwa na nani? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, anamuumba anayemtaka na anamchagua anayemtaka. Kwa hiyo uchaguzi huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufanya kwa Mtume Muhammad, ameufanya katika sekta mbalimbali. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba miji mingi, miji mingi, lakini akautaka mji fulani uwe ni bora kuliko mji mwingine, akaufanya mji wa Maka ni bora kuliko la uqsimu bihadha albalad. Hiyo yote ni ikhtiyar. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaye Mtume Muhammad ambaye tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amechaguliwa kwa ajili yetu sisi umma Mtume Muhammad. Lakini mtume huyu amekuja na mambo mengi. Leo hii Mtume Muhammad anasema la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru wala tanajashu. Mtu akikataa ikhtiari ambayo ameifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumchagua mtu yoyote, kumteua mtu yoyote, akikataa mtu, kitakachokuja ni yeye kuwa na husda, ni yeye kuwa na chuki. Na Mtume anatukataza tusihusudiane, tusibughudhiane, tusiwekeane mashonde. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba nyinyi hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu hata tahabu, na hamwezi mkaamini mpaka mpendane. Ndugu zangu, katika kitu ambacho tunafeli sisi Ni masuala ya kupendana. Kama kuna sehemu tunafeli, unaweza ukatuona tuko wote hapa, atahesabuhum jamia hapa, unaweza ukatuhesabu tuko hapa, lakini kila mmoja anamfikiria mwenzie, kila mmoja anamwaza mwenzie, sio anamwaza kwa vizuri, anamwaza kwa vibaya. Na yeye amekuja kwenye uwanja wa Mtume Muhammad. Muhammad ambaye ndiye anasema, Qur'ani inaeleza Muhammadu Rasulullah ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, zile huruma na mapenzi kati yetu hakuna. Leo watu wanaweza wakasoma chuo kimoja kwa shekhe mmoja, mwalimu mmoja, lakini ukawakuta hawasalimiani. Shekhe wao mmoja, mwalimu wao mmoja, lakini hawasalimiani. Kipi kinasababisha wasisalimiane? Kwa sababu kila mmoja anawaza shekhe afe achukue madaraka. Yaani kila mmoja anamuwaza mwenzie kwamba huyu shekhe akifa tu mimi nataka nkae. Kwa hiyo kwa sababu shekhe hajakufa na yupo, yeye anamuwazia shekhe afe, anamchukia mwenzie, anajisahau kumbe anaweza akafa yeye kabla ya shekhe. Husda hii ndio ile Mtume Muhammad aliyosema kwamba umesambaa kati yenu gonjwa, daul umam min qablikum, gonjwa la umma zilizopita kabla yenu. Mtume Muhammad akasema gonjwa hilo, hicho ni kinyozi, kinyozi ambacho hakinyoi nywele bali kinanyoa dini. Gonjwa gani? Alhasad walbughdha, kuhusudiana na kubughudhiana. Ndugu zangu, maswahaba wa Mtume Muhammad walikuwa na mapenzi ya dhati, walikuwa na mapenzi ya kweli, na sisi yale mapenzi twatakiwa tuyaonyeshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wajua hata mbwa wa Ashabul Kahf, kinachosababisha anakwenda kustarehe peponi ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwapenda watu wema. Ana uhibbu salihin, ni kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi, tukipendana mapenzi ya kweli, tukiwa na mapenzi ya dhati, tutakuwa sambamba na mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tukiwa na mapenzi ya uongo, hatuwezi tukaenda peponi. Kwa hadhara hizi ambazo tunazifanya zinaonyesha umoja, zinaonyesha mshikamano. Ndugu zangu, mshikamano huu tunatakiwa tuufanye ni mshikamano wa kweli, mshikamano wa upendo. Hivyo ndio tunamwenzi Mtume Muhammad, na hivyo ndio tutakuwa na mtume wetu Muhammad. Wajua, Kuna wanyama watakuwa motoni na kuna ambao watakuwa peponi kwa ajili ya mahaba. Miongoni mwao ni huyu mbwa wa Ashabul Kahf. Lakini hata ule mbayumbayu ambaye wakati ule Nabii Ibrahim yuko katika moto, akajua kabisa tone lake la maji haliwezi likauzima ule moto, lakini akenda akachukua tone lile kwa kuonyesha mapenzi juu ya Nabii Ibrahim, kwamba Allah, ninajua kwamba tone langu hili haliwezi likauzima huu moto, lakini ninaonyesha huruma kwa kiumbe wako huyu Nabii Ibrahim. Mbayumbayu huyu atakuwa peponi kwa ajili ya mahaba ya kumpenda Nabii Ibrahim. Angalia mjusi kwa chuki na kuupulizia ule moto atakuwa motoni.
Swaliwe Mtume Muhammad.
Mjusi kwa kuwa na chuki ya kutaka Nabii Ibrahimu aungue katika ule moto akaupulizia, mjusi ule atakuwa motoni. Na hadithi ya Mtume Muhammad ikasema yoyote mwenye kuua mjusi kwa mara moja tu, kwa pigo moja, anapata thawabu nyingi. Huyo mjusi huyo anayekusudiwa. Angalia, kwa kupendana, kwa kuwa na mapenzi, ndege wataingia peponi. Kwa kuwa na chuki, mjusi ataingia motoni. Ni ishara ya kuwa na wewe ukishakuwa na chuki huwezi ukaingia peponi. Kwa kuwa na chuki na wewe utaenda motoni. Kwa ndugu zangu, kwa fursa kama hizi tunapokusanyika katika mawanja kama haya na tukaonyesha mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad na tukaonyesha kuwa tunapendana, ndugu zangu, tuonyesheni mapenzi ya kweli. Yaani ukiwa unampenda mtu umpende kwa kweli, usimdanganye, usimhadaa. Hata wakati mmoja, wakati wa Mtume Muhammad, mtu mmoja alimwambia Mtume Muhammad, ana uhibbu fulani, mimi ninampenda fulani. Mtume akamuuliza, umemwambia kwamba unampenda? Akamwambia sikumwambia. Akamwambia mwambie kwamba mimi ninakupenda. Lakini je, kwa sasa shekhe wa msikiti huu na mwalimu wa madrasa hii hawasalimiani. Mwalimu huyu anaenda kwa waganga kutafuta mbale ahakikishe darasa hii hapa inakufa. Mwalimu huyu anawalipua watoto wa madrasa ile, kila siku watoto wanapiga makelele, yeye ndiye anaona raha. Halafu yeye anadai eti ni katika watu wanaofuata Mtume Muhammad. Jamani, Mtume alikuwa na roho mbaya hiyo? Mtume alikuwa hivyo? Mtume alikuwa ni mkarimu mpaka wale ambao sio makafiri. Wakati ule wa Mtume Muhammad
Wa thulatha.
anasema balaghna samaa majdana wa junudana wa inna lanarju fawqa dhalika madhara. Mtume akaulizwa, wa mal madhara ya Rasulullah? Qala aljanna. Mtume anasema tumetoka kwenye jihadi kubwa, jihadi ya vita, jihadi ya kupigana, tunataraji sasa kupata madhar. Wakamuuliza masahaba, hayo madhar ni nini? Akasema ni pepo, tunataraji pepo, kwa sababu sasa tumetoka kwenye vita. Sasa na sisi Tumekuta wakati ambao sio wa vita, ni wa vita, twapigana tena vita wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kusaidia Uislamu uende mbele, sisi ndio tunaorudisha nyuma. Waislamu twatakiwa tuuonyeshe Uislamu wetu namna ulivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ana duka lake na mwenzie ana duka. Huyu ameuza tangia asubuhi, lakini anamuona mwenzie pale hakuuza. Anakuja mtu anataka kununua, anamwambia nenda pale, mimi tangia asubuhi nimeuza, lakini jamaa yangu jirani yangu hakuuza, nenda kanunue pale. Anakwenda ananunua, anarudi anamwambia hakadha dinukum, hivi dini yenu nyinyi Waislamu ndio ilivyo? Akamwambia hakadha dinuna, hivi ndivyo dini yetu ilivyokuwa. Dini ya mapenzi, dini ya mahaba, leo sisi tumeifanya ni dini ya farka. Ndugu zangu, hivi kweli mtume aje mbele yetu, halafu sisi ndio tunaonyesha mapenzi haya kwa Mtume Muhammad? Hebu tuzitakaseni nyoyo zetu, tuzitengeneze nyoyo zetu. Wakati wa Mtume Muhammad, siku moja anawaambia mlango huu ataingia mtu wa peponi. Sasa kila mmoja akashangaa, wakamwona sahaba mmoja dhaifu dhaifu anaingia kwenye mlango ule. Alipokuwa anaingia, siku nyingine akaambia mlango huu ataingia mtu wa peponi, wanashangaa ni ule ule. Mara sahaba mmoja akaona, huyu jamaa ngoja mimi nimfuate, kuna nini anachokifanya mpaka Mtume Muhammad anamtabiria pepo? Anakwenda kwake, anamwambia nimekuja kwako, kule kwangu nina wageni. Akamwambia karibu. Alipofika pale kakaa, anamuona yule sahaba kalala mpaka asubuhi, anakwenda kuswali. Siku ya kwanza pia akamwambia, bana, mimi sikuja kwamba eti kule kwangu kuna wageni, lakini Mtume amekubadishiria pepo. Ninataka nijue ni ibada gani unayoifanya, maana nimekuja hapa sijaona chochote unachokifanya. Akamwambia, ungesema mapema usingepata tabu. Mimi katika moyo wangu sina chuki na mtu yoyote, ndani ya moyo wangu sina chuki na mtu yoyote. Ndugu zangu, sisi tuko hivyo. Sisi wapenzi wa Mtume Muhammad tuko hivyo? Hatuko hivyo, hatuko hivyo kabisa. Ukimuona mwenzio kajikwaa, wewe unaona raha. Mtume Muhammad anasema mfano wa waumini ni sawasawa na kiwiliwili kimoja. Jicho likiuma, mguu hauwezi ukasema unauma, hauwezi ukasema mimi siumi, kwa sababu linalouma nini? Jicho hili litasaidiwa na mkono na mwili mzima haulali kwa ajili ya nini? Kidole kikiuma, mwili mzima haulali kwa ajili ya nini? Huo ndio Uislamu. Muislamu mwenzako akipatwa na tatizo, Waislamu wote ndio wamepatwa na tatizo. Wewe unachukua kijembe unapiga daku, namna unavyoona raha. Baada ya kuona mwenzio kapata tatizo, unamsaidiaje? Wewe ndio wa kwanza kushika kengele na kutangaza. Ndio Uislamu tuliokuwa nao. Sasa tutafika kweli? Yale mapenzi ambayo tunatakiwa tuwe nayo, mapenzi ya dhati, hayaonekani. Kinachodhihiri kati yetu ni husda. Ndugu zangu, hadhara hizi zitutengeneze tuwe na mapenzi ya kweli, Tupendane kweli. Usio uko hapa unamfikiria mwenzako afe ili wewe ukae. Usio uko hapa unafikiria madrasa ya mwenzako ife. Na saa nyingine basi mtu anawaza kuiua madrasa ya mwenzake, wala yeye hafundishi kama
Yani.
yeye si mfundishaji, lakini pia anapiga mahesabu darasa ife, au hataki kumuona mwalimu. Ndio ulimwengu tuliokuwa nao. Ndugu zangu, tubadilikeni. Uislamu wetu unataka usomewe. Uislamu wetu unataka tupendane, ndio tusogee. Wakati tuliokuwa nao, ndio maana hata wale wasiokuwa Waislamu wanatupata kirahisi, kwa sababu sisi wenyewe Waislamu hatuko kimoja, hatuko kitu kimoja. Na Mungu alishasema ndani ya Qur'ani, mkishagombana mshatoa mwanya, nguvu hakuna. Lakini mkiwa kitu kimoja, mkishikamana, hakuna yoyote atakayepenya na akawavuruga. Lakini kama kuna nafasi mmeiachia, lazima watu wataingia na watawavuruga. Allah tuwafikishe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.